Nilikuwa nimeoa. Siku ya harusi yangu nilivaa suti ya bluu. Mke wangu alipendeza kama malaika. Ukumbi ulikuwa umejaa watu. Keki ilikuwa ya sakafu tatu. Na kando yangu aliketi mwanamke ambaye niliapa kumpenda milele. Lakini usiku huo ndio usiku ambao niliangusha dunia yangu yote. Tuligombana hotelini. Sijui ilikuwaje, sauti zetu zilipanda, maneno yaliumiza. Machozi ya mke wangu yalinitazama, nami nikageuka na kutoka. Saa 2 usiku nilijikuta kwenye baa. Kwenye kona palikuwa na mhudumu mrembo mwenye macho ya huruma. Jina lake Nancy. "Kunywa nini kaka?" aliuliza. Sauti yake ilikuwa tulizo. Nikakunywa bia ya kwanza. Nikaanza kuongea. Nikamweleza jinsi nilivyoharibu usiku wa harusi. Alinisikiliza. Hakuhukumu. Tulicheka. Kisha kimya. Halafu nikamfuata chumbani. Usiku huo sikufikiri. Sikukumbuka ahadi. Sikukumbuka suti ya harusi wala pete iliyo mkononi. Nililala na Nancy. Na alfajiri ilipofika, dhamira yangu haikuwa safi tena. Wiki 2 baadaye, nilirudi kwenye hoteli hiyo. Niliingia baa. Pale pale, Nancy alikuwepo. Aliniangalia kwa macho yale yale, lakini leo hakutabasamu. "Ali," alisema kwa sauti ya chini, "nina mimba." Nilitetemeka. Dunia ilizunguka.
Mimba? Hapana, huwezi kuwa na mimba yangu. Alinitazama bila maneno. Kisha akasema kwa sauti ya upole, "Hii mimba ni yako Ali, sijalala na mtu mwingine. Tafadhali, tufanye jambo sahihi." Lakini nilikuwa mwoga. Nilihofia ndoa yangu, heshima yangu, suruali yangu ya suti. "Nitakupa pesa," nilimwambia. "Mimba hiyo ondoa tafadhali." Niliweka begi la kahawia mezani. Ndani yake kulikuwa na milioni 1, pesa safi lakini zenye kusudi chafu. Nancy alishika begi hilo taratibu, akaniangalia. "Hata nife," alisema, "sitatoa mimba hii. Hii ni damu yangu na nitamtunza mwenyewe. Hata usiponioa, sitamlazimisha mtoto wangu kuishi kwenye kosa lako." Alinigeukia, akaondoka pole pole kurudi kazini. Nilimshika mkono, alikaa tena. Nikampiga maneno ya mwisho, maneno ambayo hadi leo yananiumiza. "Sikuelewi Nancy, hujui kuwa nimeoa? Usiku ule nilikuwa kwenye hanimoni yangu. Nilitoka baada ya kubishana na mke wangu, halafu nikakuona wewe. Bahati mbaya, makosa. Tafadhali futa kila kitu, futa jina langu." Nancy hakujibu. Alinyamaza, akainuka, akatoweka. Na mimi nikabaki nikiangalia nyuma yake, nikajua. Siku hiyo nilipoteza mwanamke mmoja na nikarudi kwa mwingine ambaye alinifunga kwa ndoa, lakini amenifunga pia kwa ukimya. Nilidhani nitakimbia majuto, lakini kumbe mimba ya Nancy ilikuwa mwanzo wa hukumu yangu ya maisha. Hapo ndipo hadithi yangu ilipoanza. Hadithi ya ndoa isiyo na faraja, hadithi ya mwanaume anayekimbia kiuli chake mwenyewe. Hapo ndipo nilianza kuelekea kwenye jela ya hisia.
Nilirudi hotelini, nikaingia chumbani kwa mke wangu. Alikuwa amelala upande wa dirisha, uso wake ukinikwepesha wangu. Sikusema neno. Siku hiyo Tulilala bila kugusana. Siku ikafuata, wiki, mwezi, na bado mke wangu Cassandra hakuwa tayari kufanya mapenzi. Alijifunika kila usiku akisema si tayari, akisema nihurumie, akisema mwili wangu hauko tayari. Nilianza kujiuliza, nimeoa mke au kivuli cha mwanamke? Sikuweza hata kumwona uchi wake. Sikuweza hata kumshika kwa heshima ya ndoa. Mwezi mmoja ukapita, tulikuwa kama wageni wawili kwenye nyumba ya ndoa. Tulianza kulala vyumba tofauti, na ndani yangu kitu kilivunjika. Nilianza kuamini labda sikupaswa kumuoa. Nilikuwa nimeoa ndoto, lakini niliamka ndani ya jinamizi. Usiku mmoja nilikwenda baa, nikakaa kwenye kona ya giza, nikanywa kinywaji cha machozi. Moyoni nikajiuliza, kwa nini siwe na haki ya kugusa mke wangu? Nini nilikosea? Nilimnunua gauni na kulalia, halikuvishwa. Nilimnunulia perfume, haikupulizwa. Nilijaribu kumchekesha, hakucheka. Ndoa yangu ilikuwa kaburi lenye pazia. Nilijaribu kila kitu. Nilimwomba, nililia, nililazimisha. Siku moja nilipojaribu, alipiga kelele na majirani walisikia. Kisha akaniripoti polisi. Mimi, Ali, mme wa ndoa, nilikamatwa kama jambazi wa usiku, nikafungwa kama mhalifu. Nikakaa ndani siku moja kabla mke wangu kuja kuniombea dhamana. Alilia sana, akasema alikuwa na hasira, akasema alikosea. Nilimsamehe, lakini moyo wangu haukupona. Hapo ndipo nilikumbuka Nancy, msichana niliyemkimbia, msichana niliyemwacha na mimba, msichana niliyemtolea pesa aitoe mimba, lakini akachagua kuilea. Nilijua lazima nimtafute. Siku moja nilichukua gari langu, nikapitia ile baa ya zamani. Mhudumu mpya aliniambia, Nancy hafanyi kazi tena hapa. Nilimlipa pesa nyingi, akanipa anwani yake. Nikafunga vioo vya gari, nikawasha mziki wa Lucky Dube. Nikasafiri kuelekea mahali pazuri palipoandikwa Nancy Fashion House. Alikuwa amefungua duka la ushonaji. Mimba yake ilikuwa kubwa. Uso wake ulikuwa umekoma kuwa wa mhudumu. Sasa alikuwa mfanyabiashara. Na ndani ya duka kulikuwa na wasichana wanne, wanafunzi wake. Nancy alikuwa amegeuka mwalimu. Nilimwangalia, nikasema, naomba niongee na wewe peke yetu. Wasichana wakatoka. Nancy alisimama, akanichapa kofi. Uso wangu uliwaka, lakini moyo wangu ulishiba. Kofi hilo lilikuwa risiti ya dhambi zangu. Nikapiga magoti, nikasema, samahani, tafadhali, nimekosea. Sikupaswa kukuacha. Sikupaswa kusema vile. Sikupaswa kuogopa mtoto wangu mwenyewe. Nikatoa pete ya uchumba. Nikasema, nakupenda. Tafadhali, niruhusu nirekebishe makosa yangu. Nancy alinyamaza kwa muda mrefu. Alinitazama, akamshika tumbo lake kwa mikono miwili. Kisha kwa sauti ya chini alisema, kwa ajili ya mtoto huyu nitakupa nafasi. Na hapo moyo wangu uliandika ukurasa mpya. Sikujua ukurasa huo ungejaa uongo mpya, maumivu mapya na safari ya hatari ya mapenzi ya wawili walioumbwa kwa damu na majuto. Siku ya Nancy kuhamia ilikuwa Jumapili jioni. Nilikuwa nimevaa shati jeupe na suruali ya kijivu. Nancy alipanda gari langu
Akiwa na mzigo wake. Nilimpeleka kijijini kwao kwanza, kwa wazazi wake. Nilitambulika. "Huyu ndiye baba wa mtoto wangu," Nancy aliwaambia. Nikainama kwa heshima, nikaahidi kulea. Tulibarikiwa. Siku iliyofuata tulirejea mjini, tukaelekea nyumbani kwangu, nyumba yangu, ambapo mke wangu Cassandra alikuwa hajatambua kilichokuja. Nancy aliketi nyuma yangu, kimya. Mkono wake ulikuwa umekumbatia tumbo lake, mtoto wetu akicheza polepole ndani ya tumbo la hatia. Nilipofika nyumbani, Cassandra alifungua mlango. Alikuwa amekaa sebuleni, akinywa wine na kutazama movie kama kawaida. Akamtazama Nancy, kisha akanitazama mimi. Akasema, "Huyu ni nani?" Nikavuta pumzi. Nikatabasamu kwa uongo. "Ni msichana wa kazi. Nilienda kumchukua kijijini. Atakusaidia kazi za ndani." Nancy alishtuka, lakini hakusema kitu. Alisimama kwa unyenyekevu, kama vile hajawahi kuwa na historia na mmiliki wa nyumba hiyo, kama si mama wa mtoto wa bwana wa nyumba hiyo. Cassandra alicheka kidogo. Akasema, "Lakini mbona mjamzito? Atasaidiaje kazi za nyumba?" Nikapika uongo mwingine. Ni binti wa mjomba wangu. Mzee mmoja alimpa mimba, walitaka kumuozesha kwa nguvu. Sikuweza kumwacha pale. Nilimwokoa. Cassandra alitulia. Akasema, "Sawa, aje, lakini atalala wapi?" Nikasema, "Chumba cha chini, karibu na store." Nancy alikaa pale sakafuni akiwa kimya. Hapo ndipo alipojifunza kuwa kutoka mpenzi amegeuzwa kuwa msichana wa kazi. Lakini Nancy hakulia. Alikubali. Akakaa kwenye chumba cha store akiwa mjamzito. Na hapo ndipo maisha ya siri yakaanza. Kila usiku nilimwacha Cassandra kitandani, nikamfuata Nancy store. Tulizungumza kwa sauti ya chini, tukalala kwenye kigodoro kimoja. Na polepole Nancy akawa malkia wa usiku wangu. Lakini siri siku zote ni mvuke unaotafuta njia ya kutoka. Mlinzi wa nyumba alianza kushuku. Kila usiku bwana anatoka chumbani, anaelekea upande wa store, alisema. Lakini hakuwa na uhakika. Alikaa kimya. Mpaka siku moja alimkuta Nancy akitoka chumbani kwangu saa 10 alfajiri. Nancy alikuwa amevaa dera nyepesi na alichelewa kurudi chumbani kwake. Mlinzi alitazama, akatulia. Siku iliyofuata alimfuata Cassandra, akasema, "Madam, kuna jambo nataka kukuambia." Cassandra aliweka kikombe chake cha wine mezani. Niseme, lakini kabla hajamaliza, mimi, Ali, niliingia. Nikamkata kauli mlinzi. "Aloi, ondoka sasa hivi. Umefukuzwa kazi. Usiwahi kurudi kwenye nyumba hii." Mlinzi alishangaa, lakini akaondoka. Alijua amegusa moto wa siri. Cassandra alinishangaa. "Kwa nini umemfukuza ghafla?" aliuliza. Nikamjibu kwa uongo mwepesi. Aliiba 100,000 kwenye gari langu. Cassandra alinyamaza, lakini ndani yake maswali yalizidi kuchemka. Nancy aliendelea kupika. Alivaa apron ya kijakazi, lakini usiku alivua apron hiyo, akawa malkia wa kitanda chetu cha sakafu. Mapenzi yetu yalizidi kumea kwenye giza. Hadi siku moja Cassandra akaniuliza, "Kwa nini siku hizi hunigusi? Kwa nini usingizi wako si wangu tena?" Nilimwangalia, sikujua nianzie wapi. Na hapo ndipo moyo wake ulipoanza kushuku kweli. Usiku uliofuata, nilitoka kitandani kimya kimya kama kawaida. Lakini leo Cassandra aliamua kunifuatilia. Leo aliapa kufichua ukweli. Na hapo ndipo mlango wa giza ulipoanza kufunguka na maisha yangu yakaanza kupoteza mwelekeo.